Ligi, wengine wakitafuta kumaliza katika nafasi bora katika msimu huu, na ni kwamba tukiangalia kwa haraka haraka matokeo yalikuwa vipi wikendi, na ni kwamba Ijumaa timu ya Ulinzi Stars iliweza kupoteza magoli 3-1 dhidi ya Nzoia Sugar, huku Jumamosi timu ya City Stars Simba wa Nairobi wakiweza kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Kakamega Homeboyz. Bidco United wakaweza kukubali kibano cha goli 1-0 dhidi ya K Sharks, huku Shabana tena ukipata ushindi mwingine mkubwa sana dhidi ya AFC Leopards wa magoli 4-3, ilikuwa na magoli mengi sana. Muhoroni Youth wakaweza kulazwa bao 1-0 na timu ya Talanta FC. Simba ama Tusker wanamvinyo wakaweza kupata ushindi mwingine wa magoli 2-1 dhidi ya Bandari FC, huku KCB wana benki wakitoka sare ya kutofungana dhidi ya Posta Rangers. Siku ya Jumapili Sofapaka wakaweza kupoteza mchuano mwingine kwa Gor Mahia, ushindi wa Gor Mahia ikiwa ni bao 1-0. Murang'a Seal wakaweza kutoka sare ya magoli 2-2. Sasa hebu tuangalie jedwali linakaa vipi kabla ya kuzungumzia ratiba iliyo jinsi ilivyo. Na hadi sasa timu ya Gor Mahia baada ya kutua taji rasmi kwa mara 21 ni kwamba bado wanaongoza baada ya kutoa ushindi dhidi ya Sofapaka wikendi iliyopita. Hivi sasa wana alama 70, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na timu ya Tusker FC ambao wana alama 59 ama 59. Kenya Police wana katika nafasi ya tatu alama 55. Nairobi City Stars Simba wa Nairobi wana alama 49 nafasi ya nne. Tukiangalia kule chini ni kwamba timu ya Shabana imeweza kupanda panda hadi nafasi ya 15, wana alama 32, sawa na Sofapaka ambao wanashikilia nafasi ya 16 alama ikiwa ni 32. Nao Muhoroni Youth wanashikilia nafasi ya 17 alama ikiwa ni 28, huku Nzoia Sugar wakiburura mkia kwa alama 22. Hadi sasa Brian Mose, nikikushirikisha kwa ufupi tu, wikendi kuna matokeo ambayo labda aliyekushangaza na hadi sasa unazungumziaje jedwali hili? Manake wanaonekana mbio nyingi na upinzani mkubwa ni timu ambazo zinapigania kusalia katika ligi ya FKF.
Wikendi nzima kulikuwa na matokeo chanya. Kwa nini? Nani alitarajia kwamba Shabana wangeishinda AFC Leopards mabao 4-3? Hilo ndilo lilikuwa gumzo kuu, na tukiangalia jedwali yenyewe na kule kuzungumzia jedwali, tunazungumzia kuanzia nafasi ya 16 hadi nafasi ya 18, sababu hapo ndipo gumzo lipo, sababu nafasi ya kwanza Gor Mahia wamesha tangazwa wao ndio mabingwa, na hapo ukijaribu kuangalia Shabana, Muhoroni, Sofapaka sawa na Nzoia Sugar ni timu ambazo kiukweli zinapambania uhai wao ndani ya ligi kuu taifa Kenya, angalau msimu unaokuja, msimu wa mwaka 2024 sawa na 25 wawe wanashiriki ligi kuu taifa Kenya. Na hapo ukiangalia wale ambao wanapambana sana na wameshaonekana ni Sofapaka na Shabana, na iwapo hii mechi za hii leo Sofapaka na Shabana wapate ushindi, bado itakuwa ni heti heti, nani atapanda nani atashuka.
Kule juu, kando na Gor Mahia ambayo tayari ni bingwa, unaona timu gani ambazo zinaweza kumaliza miongoni mwa timu bora tano katika ligi kuu nchini FKF?
Tuanze na Gor Mahia, wameisha tangazwa ndo nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili Tusker watadumisha. Nafasi ya tatu Kenya Police. Tuseme nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu itakuwa vile ilivyo, lakini kuanzia nafasi ya nne tukishuka ya tano, moja kao kati ya Simba wa Nairobi na Bandari, mmoja atashuka chini.
Na kule chini ambapo hapa sasa ndo kuna vita, lakini wanaonekana hao wawili huenda wakazama, hawa nikiwa ni Muhoroni Youth pamoja na Nzoia Sugar ambao tayari watakuwa na shuka rasmi. Unaona timu gani ambayo itashiriki kati ya Sofapaka na Shabana zile mechi, na vile vile bila kuwatoa kwenye hesabu hawa Talanta, timu gani ambayo itaweza kushiriki ule mchezo wa mchujo? Manake zimesalia nafikiri mechi mbili sasa.
Bado ni kugumu sana. Angalia FC Talanta, angalia Shabana, angalia nao Sofapaka. Ni timu ambazo kiukweli zimeshinda zikibadilishana hizo namba tatu. Unaangalia Talanta wameshuka, Sofapaka wamepanda. Unaangalia Shabana wameshuka, Sofapaka wamepanda. Na najaribu kuangalia mechi za leo, ndo tutakuwa na dhahiri shairi kwamba nani atakuwa anaenda kucheza na yule atamaliza nafasi ya tatu ndani ya ligi ya NSL. Na hapa bado wanapambania sana, angalia hawajaachana sana kwa pointi, ni pointi 1 2.
Naam, tutakuwa tunasubiri hali itakuwa vipi, lakini leo kumbuka kwamba kuna